Karaba, kwa kitendo hiki alichonifanyia yule bwana, ukienda kwake utakuwa umenikosea sana. Mimi nipo pamoja na Malikia. Mnataka mimi nigeuzwe panya? Haiwezekani. Kwanza nina upwiru, naenda. Binti mafuta taa kweli huyu, amekaa na roho ya kisaliti saliti tu. Lakini mzee Mnoge, isingekuwa yeye huyu Karaba na ujasiri wake wa kumleta yule Athumani hapa pangoni, sijui kama ungepata mtu wa kukusaidia kweli. We binti, hunifahamu vizuri. Mimi ndo mzee Mnoge. Hata asingekuja yule, mimi ningerudi tu kwenye hali yangu ya kawaida.
Mzee Mnoge, unanichekesha kweli kweli we mzee. Ungewezaje kurudi kwenye hali yako ya kawaida bila Athumani wewe? Wakati ulikuwa unalialia tu hapa kwio kwio, huelewi, huna mbele wala nyuma.
Kitundu, hizo ni dharau ambazo unajaribu kumwonyeshea mzee wetu Mnoge. Kumbuka tumetoka naye wapi huyu mzee? Tumetoka naye Buza. Wewe acha kumfokea mme wangu. Mzee mwenyewe anajitapa bure tu hapa. Kwani ni uongo? Sasa anasemaje kwamba yeye angeweza kujibadilisha kuwa binadamu wa kawaida bila Athumani, wakati hapa sisi tumehangaika kila siku, tunahangaika hapa kumrudisha kwenye hali ya kawaida. Binti, una maneno ya shombo wewe, hayajakukuta.
Nyie sijui wenyewe bana. Mimi hii kofia niliyovaa inanifanya nijisikie amani sana, wala siwazi tena kuhusu Athumani.
Karaba, katika siku ambayo umenipa mizagamuo nikaielewa, ni leo. Hakika umeninogesha. Sasa hapa kilichobaki, ngoja nikajiandae, twende klabu tukamwagilie moyo. Tena ngoja niende nikakuogeshe kabisa kipenzi changu.
Twende. Mimi nilikuwa nazungumza na Bibi Chulu ili arudi hapa pangoni tuone tunamsaidia vipi mzee wetu. Kumbe tayari kashakuwa katika hali yake ya kawaida. Ni nani kafanya hii kazi?
Mkuu, Athumani mwenyewe ndiye aliyefanya hii kazi kupitia ushawishi wa Karaba.
Safi sana. Karaba anastahili pongezi. Sasa mzee wetu Mnoge, vipi kuhusu mipango ijayo?
Bwana mdogo, mimi nilikuwa nasubiri tu urudi hapa ili nikuage niondoke. Kiukweli hii vita mimi siiwezi, nilivamia msitu wa vibwengo.
Lakini Mnoge mzee wangu, unaondokaje? Unatuacha vijana wako kwenye giza? Tulikuwa tunaomba tumalize hii vita alafu ndo uondoke.
Hapana, kwa kweli hii vita ina wenyewe, acheni mimi niondoke.
Kitundu, badala ya kuhudhunika wewe unacheka, unafikiri ni mazuri haya?
Acha aondoke bwana, mzee mwenyewe mafuta tu huyu. Watu tumevaa elementi zetu hapa sasa hivi hatumuogopi kabisa Athumani. Lakini we kaka, mimi hapa nimekuja na mpenzi wangu, ameenda tu hapo msalani mara moja. Achana naye huyo binti, mimi nitakupa kila kitu unachokitaka. Mrembo namna hii unakaje mezani peke yako? Mwanaume mwenyewe huyu anaonekana mtu wa kujisaidia saidia tu. Unaitwa nani kwanza? Mimi jina langu mi naitwa Mariamu. Bwana mdogo, nani kakuruhusu ukae kwenye siti yangu? Alafu unaongea na demu wangu wewe kama nani?
Mariamu, huyu ndo mpenzi wako ulioniambia kwamba ameenda msalani? Yaani kwa urembo uliokuwa nao hauna hadhi kabisa ya kutembea na huyu babu.
Wewe bwana mdogo, nimekwambia nyanyuka hapo kabla sijakulamba makofi. Athumani, naomba usiniharibie. Huyu kaka ni handsome kuliko wewe.
Mzee, ushawahi kupokonywa demu kibabe? Ndiyo leo sasa. Yaani nanyanyuka hapa na kulamba makofi na huyu demu mimi naondoka naye.
Ndiyo kaka, muonyeshe umafia. Mimi mwenyewe simtaki huyo mwanaume, ni king'ang'anizi.
Mzee boya kama wewe, alafu king'ang'anizi. Unang'ang'ania mademu ambao sio level yako. Wewe unavyojiangalia hapo mwenyewe unaendana na yule demu. Unaongea sana bwana mdogo. Nilikuwa nasubiri hapo tu. Kula chuma hiyo. Kabla hiyo haijapoa, kula hii inaitwa shobo mpeleso. Uache kushobokea watu. Kitundu, embu acha kujiamini. Athumani hatabiriki. Tuwekeni mipango mipya ya kumdhibiti Athumani nyie. Sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Tuanzeni kuweka mipango upya. Karunde, nakupa nafasi hii ya upendeleo, utuambie Tuweke mpango gani sasa?
Ah, jamani, jini mahaba.
Karunde, embu acha utani. Jini mahaba tena?
Ah, ndiyo, jini mahaba kanipanda mwenzenu, namtaka Kitundu.
Allah! Allah!